Yes, bwana, wadau wengi wameonekana kuweza kuzungumzia jambo hili ambalo linakwenda kufanyika huko nchini Afrika ya Kusini, lakini wengi zaidi wakisema kwamba mambo ambayo yanaendelea ni mambo makubwa, lakini wengi wakiwa na hofu ya kwamba je, itakuwaje jambo hili? Na tunatambua kabisa kwamba mambo yote yapo hadharani, lakini pia vile vile tunatambua mahusiano ya Zuchu na Diamond, na hivyo wengi zaidi wameingia na shauku ya kusema kwamba je, hakuna kitu ambacho kinaweza kikawarejesha tena kwa mara nyingine nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Naseeb Abdul pamoja na Zari kuwa wapenzi kwa mara nyingine. Naweza nikasema hili jambo nimeona watu wengi sana wakizungumza na kutoa maoni mbalimbali, lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza naweza nikasema ni mambo makubwa na ni mambo mazito zaidi. Kwa hivyo tunapaswa kuweza kuzungumzia hali halisi ya yale ambayo yanaendelea, lakini kubwa kuliko ni kwamba mambo yamezidi kunoga. Yeye Diamond anakuambia huu ni wakati wa yeye kuweza kuihudumia familia yake na sio masuala ya mahusiano na Zari. Kwa hivyo Zuchu bado anaendelea kupewa kipaumbele, lakini mambo makubwa zaidi ni kwamba kila kitu kitakuwa hadharani, na hilo linaweza likaondoa hofu ya Zuchu endapo atakuwa na hofu ya kutaka kujua nini ambacho kinaendelea na bwana wake, ana hali gani huko. Moja kwa moja naweza nikasema ni mambo mazuri ambayo yeye pia akiyajua basi yanaweza yakamuondolea hofu kubwa sana. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kila kitu kitakwenda vile ambavyo inatakiwa na mambo yote yatakuwa hadharani. Kwa hivyo tukae tukisubiri ili tuweze kujua ukweli wa kila jambo, lakini Diamond ameweza kutuhakikishia kwamba yale ambayo atakwenda kuyafanya huko yatakuwa ni zaidi ya upendo kwa familia yake, na anaamini wanafamilia yake wote watafurahishwa na jambo hili na watavutiwa sana, kwa sababu yeye amekuwa ni moja ya watu ambao wanawapenda sana watoto wake, na hivyo kwa sasa ameamua kuweza kumuonesha binti yake ni alimwahidi na vitu vingine alivyomwahidi kama iPhone 13 na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo tusubiri, na surprise nyingi zinaendelea. Kwa hivyo tuwe wapole, tutajua kila kitu. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi. Asante sana.